Jamani, mwenyewe una wivu, piga kelele kwa ajili ya Yesu.
Haleluya, haleluya, amen. Nawapenda wote, zaidi nampenda sana baba yangu aliyenifanya kufika hapa nilipo leo, pamoja na mama yangu mama askofu walionifanya nifike leo na niitwe mchungaji leo. Kwa Mungu awabariki sana, nawapenda kutoka moyoni na washirika wote nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Pastor Juliet Filipo Mwalusamba. Mungu awabariki sana. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, bado ninaendelea nafasi hii sasa. Kuna mtu nimemweka mwishoni, yeye ni mkubwa. Bwana asifiwe sana. Nafasi hii ni mwinue mchungaji kutoka Mpanda Katavi, anaitwa Mchungaji Manase, aweze kusimama na kusalimia mahali hapa. Piga kelele kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Manase, nimetokea hapo Katavi Mpanda. Karibuni sana Katavi yetu, tutikize Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado wanahitajika Injili, maana sisi tupo kijijini tunataka kuikanyaga Katavi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunawakaribisha ili tushikamane, tuichape Injili hapo, wachawi wajue kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nashukuru sana kwa semina, maana semina ilikuwa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni semina ambayo inafundisha. Abarikiwe sana Baba Askofu, maana nasi huko ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sina mengi ya kusema, Mungu awabariki.
Pigie makofi. Unajua kutoka Mpanda mpaka kufika hapa ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema injili iende, injili iende wapi? Kwa hiyo hata huko Mpanda unatikiswa. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi nafasi hii tena ni muinue Mchungaji Hamisi kutoka Mbozi aweze kusalimia. Yeye ameongozana na mama mchungaji, kwa hiyo ataenda wakasimame wote kwa pamoja.
Haleluya kanisa. Bwana pewe sifa. Tumshangilie Bwana. Amina. Amina. Ndugu zangu wapendwa, kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipenda mimi. Unajua juzi nilitaka kufa. Bwana pewe sifa. Ninamshukuru nani? Mungu. Juzi nilitaka kufa, kumbe sifi. Bwana pewe sifa. Nimemshukuru kwanza Mungu. Ninawashukuru sana Wakristo wangu wa hapa, wameniuguza hapa hapa mbele hapa hapa hapa. Ninamshukuru na askofu wangu na mama askofu, ninawashukuru sana. Lakini mimi ningekufa kwangu ilikuwa la. Bwana pewe sifa, kwa sababu ningekufa wakati niko ndani ya kazi ya Bwana. Bwana pewe sifa. Ninamshukuru sana. Ninamshukuru na mama yangu hapa. Alishindwa na, anasema yeye mimi wakati nimezimika, anasema alishindwa hata namna ya kunibeba. Na mama pale, mama Faide, sisimama tu, sijui yuko wapi, ametoka kidogo. Kwa hiyo walishindwa kunibeba, ilikuwa ni kuvuta tu toka kwenye gari, ni kuvuta kama ng'ombe aliyekufa. Bwana pewe sifa. Lakini Mungu mwache aitwe Mungu. Mungu mwache aitwe Mungu. Watu walijaa nyumbani wakiniombea askofu, walijaa nyumbani wakiniombea, wamepiga simu, si ajabu. Bwana pewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Mbuza kutoka Mlowo Mbozi. Karibu mama, na wewe jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu awabariki. Baba, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki. Wachungaji wote, Mungu awabariki. Mbarikiwe na Bwana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kweli, alivyoelezea mchungaji ilikuwa ni kazi. Mungu alinifunga mkanda. Nikasema Mungu, wewe wajua tunaelekea wapi. Nikasema Mungu, wewe unajua tunakoenda. Maana yake hata wakati tunaondoka nyumbani moyo ulisita, lakini baadaye nikasema hapana, twende. Mzee wa kanisa akasema mmoja abaki kwa sababu ya nauli. Nikasema Mungu atajua. Nauli tunatoka nayo hapa, tunaenda, tukishafika kule yatajipa tu. Kufika hapo stendi, kwa kweli jamani, Mungu wa ajabu. Walitokeza vijana fulani hivi ndio wakawa sema, we mama vipi? Nikasema safi. Nini? Huyu mzee vipi? Akaja konda akasema hebu toa, akalisha kule kwenye takataka. Nikasema hapana. Dereva akasema hapana, kama mmewasiliana na askofu tunaomba tuwasiliane naye. Kweli wakawasiliana na askofu, hakutupa yale majibu yule bwana. Kwa hiyo wakaja wale wale vijana wakaja wakasema sasa tunatafuta usafiri tumpeleke hospitalini kule. Nikasema hapana, mimi siwezi nikampeleka hospitalini, ila tunakoelekea ninawaelekeza ndiko tunakoenda. Ndio dereva yule akamleta yule nani wa bajaji, akasema wapeleke wanakoelekea. Wakabishana pale, wakasema inatakiwa kwamba huyu mtu umpeleke wapi? Rufaa. Nikasema haiwezekani. Mimi toka nilipotoka nyumbani na alipofikia, tunafika tunakoelekea. Ndio tukafika hapa, huku tunawasiliana na baba yetu. Baba yetu akasema mwekee mkono kifuani, nikamwekea. Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Sikutegemea kwamba atafika hapo. Sikushusha chozi hata hii moja. Lakini nashangaa, sikuelewa, sijui mwenyekiti wa kina mama akapiga nyumbani kwa mzee wa kanisa simu. Simu kupiga kwa mzee wa kanisa, akawapigia vijana wangu. Vijana wangu walibaki pale watatu. Sasa wale vijana, mmoja alikuwa shuleni. Namshukuru Mungu, walipofika pale wakampigia pasta, mke wa pasta yuko jirani pale pale. Walipompigia simu wakaendelea na maombi. Tunafika hapa, wanasema sisi mama tunaendelea na maombi. Tunaomba ndugu yetu ameenda kwenye kazi ya Mungu, na sisi hapa tunaendelea na kazi ya Mungu. Tunaomba amalize kazi ya Mungu arudi kwa usalama. Kweli tumefika hapa, askofu alibaki ameshangaa, mmebebeje bebeje mpaka mmeingia kwenye bajaji. Lakini tukamshukuru Mungu, alipofika tu askofu na akina mama hapa na wachungaji walimbeba wakamtoa pale. Hakieleweki kinachoendelea. Tunamshukuru Mungu kwa wema na utukufu tunamrudishia Bwana. Yaani kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Ajili ya hilo. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kimoja nilikuwa najifunza hapa. Usijidanganye na huu mwili. Huu mwili unadanganya wewe. Huu hapa. Shika, ushike mwili wako. Huu mwili unadanganya sana. Hii ni nyama. Kwa hiyo wakati wowote linaweza kutokea jambo lolote. Sasa kumbe tunatakiwa kukaa tayari muda wote. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Haleluya. Tena nyakati hizi anasema ni za hatari. Ni nyakati za kumtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu, ninajua wote tunamtafuta Mungu. Ongeza kaneno kanaitwa bidii. Utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Niendelee. Yes, nimwinue mchungaji Isaya kutoka pale Tokea aweze kusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya semina ambayo imeendelea kuwepo mahali hapa. Pia ninamshukuru Baba Askofu pamoja na baraza zima la uongozi kwa ajili ya kuendesha hii semina. Kweli kwenye semina hii tumeuona mkono wa Mungu kweli ukitembea na tumejifunza mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Isaya Nazareth Ngailo, niko pale Katela. Karibuni sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Pale Uyole najua mnajua kabisa yuko mchungaji anayesemwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si mnajua? Sikiliza bado. Wewe ni somo, wewe acha mchezo. Bwana asifiwe sana. Sasa pale Uyole tayari tena kuna eneo jingine lililopatikana. Tunamuinua Mungu wa baba yetu Moses Mwakasangula. Kwa hiyo ni muinue si mwingine kamanda wa Yesu, mchungaji Duncan Mwaibako yuko pale ameshaanza kazi. Kwa hiyo sasa nikupe kitu, sikiliza, nikupe kitu. Unapotaja Uyole, utaje, ukitaja Uyole Nsalaga unataja kwa mchungaji Duncan Mwaibako. Ukitaja Uyole Mponja ndio unataja kwa mchungaji Mwasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimuinue Duncan Mwaibako aweze kusalimia na akuletee salamu.
Amen. Amen. Nawapenda sana. Baba, asante kwa kunipa nafasi hii, maana pasipo wewe ili jina la mchungaji lisingekuwepo. Naitwa mchungaji kwa ajili ya wewe. Namshukuru Mungu wa mbinguni aliyekutumia. Napenda kuwapa neno hili ya kwamba Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Mara nyingi watu wanashikilia dini, lakini unaposoma katika Biblia inasema shikilia neno. Neno ulilopokea likufanya usimame katika Bwana, lishikilie, usishikilie dini. Mara nyingi watu wameshikilia dini. Watu wanasema simama hapo ulipo. Ni mzinzi anasema simama hapo ulipo. Biblia inasema simama hapo katika neno, uliposimama kwenye neno linakama hapo, unabarikiwa na neno la hapa. Simama hapo ulipo. Tuko pamoja mpaka hapa. Usisimame kwenye dhehebu, simama katika dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa, kuna anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo ina maana kwamba sehemu nyingi tunataka tupeleke watu. Wako vijana wengi hawataki waende kaipeleke injili kule. Watapelekweje wasipojitoa? Jitoeni, injili ihubiriwe. Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Duncan Mwaibako. Kwa maana nyingine naitwa Kanita Babu. Kwa ukija hata Uyole Nsalaga unaita kwa babu ni wapi wanakuleta.
Amen. Mungu akubariki sana. Nafikiri nimesema nimeinua hawa ni Hajafika. Bwana asifiwe sana. Sasa nafasi ya mwisho nimlete Askofu Daudi. Karibu sasa uweze kusalimia.
Haleluya! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Mwambie jirani yako tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele. Mafuta ya Moses Memba Mwamasangula yanatenda kazi. Rudia tena. Sema mafuta ya Moses Memba Mwamasangula yanatenda kazi. Mwambie jirani yako tena. Ongeza, ongeza, mwambie vizuri, mwambie vizuri, mwambie vizuri. Alafu simama kidogo, alafu simama kidogo, simama kidogo. Nimeambiwa nisiibe muda, lakini acha tu nimwimbie kidogo. Najua hapa hawezi kunichapa, niko mbele ya wengi, atanichapa baadaye. Mwambie jirani yako kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Achukiaye maonyo hatafanikiwa, aonywaye mara nyingi atavunjika, wala hatapata dawa. Naomba ukae. Basi kwa jina naitwa Mtume Daudi Moses Chief Memba Mwamasangula. Niko pale Morogoro Mlimba, ninayetarajia kusogea mbele kwenda Morogoro mjini. Amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Pia ndani ya semina ambayo tulikuwa tukiendelea, Mungu aliwashirikisha viongozi. Basi kwa kubana muda, ninaomba viongozi ambao tumeshirikiana kwenye semina hii usimame, alafu uweze kupunga mkono huko. Kama kuna viongozi wako huko, inua mkono wako juu. Yes, ambao tulishirikiana kwenye semina, hebu wapigie makofi mengi. Amen. Mungu awabariki sana. Twende na muda ambao tunao. Wakati huu sasa naomba nirejeshe kwa Baba Askofu kwamba hebu twende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pamoja na kwamba muda bado unabana, lakini bado tunaye mama yetu. Yuko mama yetu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo aliyesababisha sisi tukawepo hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ni muinue, si mwingine ni mama askofu kutoka makao hapa.
Amen.
Ninataka aweze kusema neno.
Amen.
Unajua neno la kwa mama linafanyeje? Linachenga.
Amen.
Akisema neno moja tu utalishikilia hilo.
Amen.
Karibu mama.
Amina. Mama, mama. Mama huyo hawaimbi. Hata kawimbo hamna. Mama, mama. Mama, mama huyo, mama, mama huyo. Amina, amina, amina. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amina, amina wanangu, amina.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Askofu Moses Mwamasangula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana pasipo yeye tusingeliweza kufika.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu alishuka, yeye alitii kama watumishi wa Mungu walivyosema.
Amen.
Alitii huyu baba jamani, alinyenyekea, alishuka mikononi mwa Mungu. Kushuka kwa huyu baba kumefanya sisi wote tuwepo mahali hapa. Wachungaji, hakika baba yenu alishuka. Tulikotoka ni mbali, baba alishuka. Mungu akubariki baba. Ninakupenda kwa ajili ya kazi ya Mungu baba. Ninakupenda sana. Ulishuka baba, ulishuka, ulishuka baba. Lakini Mungu wa Israeli alikujibu. Ndio maana unaona familia hii yote hii. Alimjibu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Askofu alijibiwa na Yesu na baba yake. Hili kusanyiko sio mchezo kanisa. Maana baba alisimama, huyu baba huyu alisimama, lakini Mungu hakika alijibu. Ninamshukuru Mungu. Baba, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana baba yangu. Asante wachungaji wangu wote na wazee wa kanisa wote. Kama baba hakupendelea, akasema na wazee wa kanisa wawepo. Kwa kitu kama hicho ni cha hana upendeleo, Mungu ni mwema. Kwa kweli watoto wangu nimefurahi sana, nimefurahi sana kupitia baba yetu na kanisa zima na watoto mlioitikia. Mungu wa mbinguni awabariki. Sitakuwa nayo mengi ya kusema, nawapenda. Naitwa Mary Moses Mama Sangula. Ninawapenda kanisa, ninawapenda. Na Mungu, wachungaji wote, Mungu awabariki. Walikotoka Mungu atajua na atawalipa. Amina.
Piga makofi kwa ajili ya hekima za mama. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Sikiliza, unajua kikao hiki cha semina kilikuwa ni kitaifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesimama hapa kama katibu mkuu wa huduma ya Mlima Mzeituni. Tunamfahamu mwenyekiti wetu? Nani? Tunamfahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho nitamleta mwenyekiti wetu wa taifa. Yeye ndio atakuwa anamaliza kilichobakia. Karibu baba. Piga makofi kwa ajili yake. Wakati mwingine unaweza kusimama, piga kelele. Piga kelele, piga kelele kwa ajili yake. Oh! Yes. Yes. Wakati fulani mimi nilisemaje? Nikasema hivi, makofi tunayopiga ni yale ya kula za diwani. Lakini yapo makofi ya Yesu. Yale makofi ya Yesu yanaangusha ngome. Hebu piga kelele tuone. Haleluya. Haleluya. Bado sijaona kama ngome zinaanguka. Piga kelele kwa ajili ya Ukuta wa Yeriko hakuanguka kwa makofi unayopiga wewe. Nataka ukuta uanguke mahali hapa pawe kuna uchawi. Piga kelele. Haleluya. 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 Kama kuna vinyamkela hapa, ninataka vikakate njia na kuondoka. Piga kelele kwa ajili yake. Yes. Yes. Haleluya. Nuru na giza ni vitu viwili tofauti. Kelele zako zitasababisha vile vinavyonyemelea kwenye madirisha visambae. Tena kwa ajili yake.
Amina. Hebu tumpigie makofi katibu Mengi. Amina, naomba ukae. Ninamshukuru Mungu tena sana kuwa pamoja namna hii. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uzao mkubwa mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, kote Bwana amenipa uzao.
Yaani ninafurahi sana ninapowaona namna hii. Haleluya. Ndiyo maana nasema hata ungeona nimefoka, sina maana ya kukuchukia, sina maana ya kukutukana, nina maana ya kukuleta, kukurejesha ukae vile Mungu anataka. Nampenda sana Daudi. Juzi tukafokeana, nikamwambia nenda huko. Na nilikasirika. Sasa alipofika, kwa nini nilimchukia? Eti Daudi, nilichukia? Si tukalakiana? Lakini ungeendelea kule ndio chuki sasa ingeanza sasa. Ingeanza kujiunda. Unaangalia mtoto amepitiwa hapa sasa, na mimi nachukua mamlaka nilionayo. Sasa alipokaa akatulia, akakuta kuna mahali niko kwenda akakosea. Ila neno moja ulitangue, lile haujalitangua la cheo cha askofu cha uangalizi, inabidi ulitangue tena. Unajua shetani nini? Kwa mfano likinyamaza miaka 5-6 anakatokeza kengine ili mufarakane, kumbe ni kale. Naona vitu kama hivi. Mwanangu ninampenda sana sana, maana ni muwazi, ni mkweli, ni mtu wa machozi. Kaja kapiga magoti, baba nimekosa. Yeah. Ni wachache wanaopiga magoti kama mkorofishana, alafu aje akupigie magoti, na sijawaona. Kwa hiyo shetani naye hapendi moyo huo, anapenda mtu mkitibuana hivi aendelee mbele na mwingine aendelee hivi, ili sasa kitakachopatikana hapa anayepigwaga ni mdogo tu. Kwa mfano tukizipanga ngumi hapa za kiroho, anayepigwa ni mdogo. Hata ningekosea nini, madamu mdogo kapanda juu, atakayepigwa ni mdogo, sio mimi. Mimi Bwana atanipigaga baadaye, lakini sio leo. Kwa hiyo niwaambie wanangu kwamba ni kipindi ambacho kinahitaji sana umakini. Shetani yeye ni kipindi cha kufarakanisha namna hii, ndicho anataka. Hataki upendo, hataki amani, hataki umoja. Ninawashukuru sana kwa kazi yote, nashukuru sana kwa mwitikio, lakini bila kusahau kanisa mahali hapa. Niseme Mungu awabariki viongozi, Mungu awabariki kazi zenu za jikoni, Mungu awabariki, hatawalipa msipozimia, alafu hatafanya uhai wako uchukuliwe mapema. Ndio kazi ya Mungu. Wewe fanya, usiseme mbona fulani hajafanya. Hapana, fanya kwa sababu hicho ndicho kipawa chako. Hata ingetokeeje, hata ingevuma ugonjwa unaokula watu, lakini wewe hautaliwa. Wewe hautaliwa. Maana utakuwa na waombezi wengi, utakuwa na watu wenye kukushika mkono wengi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa tamani kitu kama hicho. Mimi ninashukuru sana sana sana, nafurahi sana kumuona Manase. Ni kijana mzuri, mpole, mtulivu, ninampenda. Ndiko tulikokuwa tumeenda kule Mnyagara ndani kule, sio kwamba ametokea Mpanda mjini, ndani kabisa ndo tulienda kipindi kile. Kwa ninashukuru Mungu kwamba popote tunapokanyaga, hata yule aliyetuanzishia akipotea, Mungu anaiacha mbegu ichipuke. Yohana ndiye alikuwa mwasisi wa kumpata Manase. Yeye kainua kiburi tena kwenye makosa, akakosea kumuonya, akainua kiburi yeye na mke wake, lakini akatuachia mbegu. Njia ya Mpanda bado ipo. Eti mtu anakosea alafu simuonye.
Tukamuonya. Tena tulikuwa wengi, sikuwa mimi. Lakini pia alichokifanya alifanya kibaya. Alikula hela ya mkutano. Mimi nikatuma hela ya vyombo ili kwamba aweke kwa mwenye vyombo ajue kwamba tunahitaji vyombo. Yeye akaipiga. Sasa kumuonya eti ni makosa, tungenyamaza wakati sisi tumeingiliwa, tunaanza kuomba misaada huko. Jamani, tumekwama, tunahitaji hela. Sasa mnaviona vitu vinavyotokeaga vitu kama hivi. Sasa tunanyamaza kama wazazi, tumetulia. Alibahatika, tulienda tukanunua uwanja. Nguvu yetu ndogo, mazingira yetu ndo haya hapa. Tunashindwa, lakini kwa sababu ya Injili tunasema ngoja tufanye hivi. Lakini mtu anafanya vituko, ukimwonya hataki. Tunamwachia Yesu. Sisi hatuna nguvu. Niseme pole na msiba, pole na msiba wa huyu kijana wetu. Ndio maana kila siku naongeaga na vijana kwamba kijana uwe mtulivu, kijana ujue unachokifanya. Kama haujui, shetani atakupeperusha. Angekaa angetulia, kwani shetani angemwingilia wapi akajinyonge? Ana madeni gani? Anawiwa na nani? Kama mtu akakuchapa kwa ajili ya shule, anakosa gani anayekuchapa? Si anakupa akili wewe mwenyewe, ni faida yako kesho. Alafu mtu aseme mimi wananipiga eti kwa ajili ya shule. Mimi hata ungeniambia najinyonga kesho, usiniambie, yani ndo nitakuwezeka kweli, bora ujinyonge salama. Unafikiri ndo nitatetereka ili kwamba eti nisikupige? Nitakupiga kweli ili ujinyonge salama. Unakoenda ukaende salama. Hatuwezi kunyamaza kuwaonya hata kidogo, hatuwezi. Tunyamaze tusiwaonye eti mtajinyonga, mtakunywa sumu. Kunywa sumu kama ni soda. Ni moyo tunafikiri unatuuma, lakini vile vinavyofanyika havifai. Tukose. Kuna Mwanza kalijinyonga, sijui ni Mwanza kalijinyonga ka miaka 10, kakachukua kamba na kenyewe. Shetani anatumia moyo ulio tayari, ndio anautumia, anaingia hapo. Lakini kwamba moyo umeimarika, unakubali maonyo, huwa shetani hana nafasi kabisa, hana nafasi. Kwa nawaomba sana vijana wangu, hata watu wazima, si wanajinyongaga na wenyewe tena, ndio wanakuwa na mambo mengi kwenye akili. Kwa nawaomba tulie. Basi tuko na nafasi hii tukaendelee. Kikao hiki tumekuwa nacho ni kikao ambacho cha kikatiba kwamba tutakutana mwezi wa 6, lakini pia tunakutana mwezi wa 9 ambao tunauweka sasa, tunapanga, tumeweka wa 10. Huu mkutano kwa viongozi wote tukasema huu mkutano kanisa halina kitu, lakini tunahitaji.